Hapa mwisho mtaondoka hapa mwebeba baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahihi Bukhari, tumalize mujalladi wa tano kurasa 277. Sali Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku moja Alhabib Jabir bin Abdullah al-Ansari, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jabir asema tulipata kiu sana sisi katika vita wa Hudaybia, sulhul Hudaybia, kiu kubwa kweli kweli, masahaba wakawa wanaumia. Bwana Mtume Muhammad, Jabir anamwambia ya Rasulullah, laisa indana ma natawallau bihi wala nashrabu ya Rasulullah. Ewe Bwana Mtume, wewe hatuna maji sisi ya kunywa wala ya kutawadha, hatuna maji ya Rasulullah. Jamaa kumbe wanakosa maji wanamwendea nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad, ya Rasulullah. Bwana Mtume anamwambia Jabir, yako wapi yale maji yangu kidogo kwenye jagi ambayo umebeba? Mwambie haya ya Rasul, kidogo sana ya Rasulullah, mfano wa chupa lita 1 atakunywa nani yake nani ya Rasulullah? Basi Bwana Mtume Muhammad akamwambia, letea maji yangu. Fawadaa asabiahu fihi, akaweka vidole vyake ndani ya maji kama yale. Fajaala alma yafuru min baini asabihi kaamthali luyun. Sallu ala rasulillah. Vidole vya Bwana vikawa vimemiminika maji, jamaa, vidole vya Bwana vilitoa maji kama mfereji. Aha, vidole vya Bwana
Vilitoa
aha, kama mfereji. Aha, na sisi twasema, aha, na sisi twasema, aha, sisi na Mtume. Afadhali Muhammad. Hii ndio baraka ya Bwana Mtume. Vidole vilitoa maji, vyako vilitoa nini? Vyako havitoi. Sio Mtume Muhammad. Kisha sema mimi kama mtume? Ah, hapana shekhe, huwezi kuwa kama mtume kabisa, haiwezekani. Mwenyezi Mungu atupe baraka za Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atupe kheri. Namwambia ndugu yangu Sheikh Omar, sema alhamdulillah. Hii ni baraka kubwa kuwapata watu wakubwa kama hao, ni neema kubwa sana kama hii umeipata, umepata watu wema kama hawa. Mwenyezi Mungu akubarikie, Mwenyezi Mungu akuhifadhie. Na Sheikh Doktor, hii ni baraka kubwa tumepata mimi na wewe kuwa mbele ya Sheikh Mahmud. Mimi ndo hadhara ya kwanza kumjua Alhabib Sheikh Mahmud, tukutana naye hapa. Hii ni hadhara yangu ya mwaka wa nne sasa hivi. Kwa hiyo nilipomwona mzee kama huyu nikupe tarehe, kwa sababu nilikuwa nikimfuatilia mzee, mimi nikifikiria ni yeye. Babake alikuwa kwenye ukiangalia kulikuwa na mdahalo wa zamani maiti zoko masala ya mwezi haya kule Zanzibar, pamoja na Sheikh Ahmed Zubeir alikuwepo, alikuwa mwenyekiti wakati huo. Sasa mimi nikimuona, nilipomuona Sheikh Mahmud nikasema ah, mzee ndio yule, kumbe ni mtoto wake, mashallah, alwaladu sinu li abihi, mashallah. Mwenyezi Mungu atupe baraka zake. Basi kutoka siku hiyo tumependana, mzee nanipenda sana, na mimi ndiye mlezi wangu, na kuomba na wewe kwa safari hii usikose maulidi ya mgombezi. Basi na kualika mimi maulidi ya mgombezi usiakose, Sheikh Mubarak, uje uchukue dulu, uchukue kheri. Mwenyezi Mungu atuhifadhie, Mwenyezi Mungu atupe kheri. Ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad, kama ulivyotukusanya leo Chang'ombe, tukusanye peponi, tukusanye peponi, tukusanye peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad. Ya Rabbi, kila ambaye hana mume mpe mume wa kheri, kila ambaye hana mke mpe mke wa kheri, kila ambaye hana mtoto mpe mtoto wa kheri, kila ambaye hana kazi mpe kazi ya kheri. Ya Rabbi alamina, kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad, tupe husnul khatima, tupe husnul khatima, tufe na la ilaha illa Allah Muhammadun. Kisa cha mwisho nikae chini, kisa cha mwisho nikae chini, ndugu zangu Waislamu. Mmoja katika watu wema alitoa darsa nzuri mashallah. Kisha baada ya kutoa darsa kama ile, ikawa watu wamekaa wanamtizama mtu kama yule kwa furaha, lakini kwa bahati mbaya mtu mmoja amekaa mbele yake, yeye kanuna. Ah, shekhe kabidi kabla ya kufunga darasa akauliza, jamani, mulioko hapa nyote leo, nani ambaye wataka kwenda peponi? Masha, watu wote wakanyanyua nini, kwa maana kila mmoja anataka kwenda wapi? Lakini kwa bahati mbaya jamaa amekaa amenuna. Ah, Shekhe, ikabidi shekhe arejeshe suala la pili, jamani, ni nani ambaye hataki kwenda